Walipotumwa pale kwa hao, waliambiwa hata paka iliyo katika boma hii haitaumia, hata panya zilizo katika nyumba hii haitaumia, maana alama imewekwa na ulinzi umewekwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Biblia hapo chini inasema nini? Nalo hapo yeye analalamika, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakayerisi. Akamleta nje, akasema, tazama mbinguni, hesabu nyota. Kitazama mbinguni, hata kama ni biashara utahesabu pesa mpaka zingine zikuchanganyishe kutilesera katilale nyondo chatala kesho. Huyo ni Bwana ananena siku ya leo kwamba kama ni biashara utahesabu pesa mpaka kualekana chandaria kesho. Haleluya. Kama ni huduma utasema hata huwezi kuwahesabu. Maana Bwana kama ni huduma, Bwana analeta watu wale watu ambao nilikuwa nazungumza na kijana nikamwambia, unajua saa hii mahali kanisa limefika, kama ni mtume anatafuta mtume, kama ni mwalimu anatafuta mwalimu, kama ni mwinjilisti anatafuta mwinjilisti, kama ni nani anatafuta nani. Sasa maroho inatafuta. Haleluya! Kama wakati wa Elisha, Elisha alipokuwa nabii, watoto wa manabii, si kwamba baba zao walikuwa hawezi kutabiri, watoto wa manabii wakasema tunaenda kwa Elisha, tunaona pale kuna uvuli wa Mungu umeshuka, tunaenda huko. Lekenjeukagorabele mwansiga lyekeri, tunaenda. Na walipofika kwa Elisha wakakuta nyumba ni ndogo. Akasema, Bwana, inyumba ngini na adu mwana Mungu ekuja tupanyoki nyumba. Na ndiposa Mungu anaenda kufanya kazi kubwa mpaka watu watashangaa. Hata ilikuwa nauliza siku moja mtu leo ngabe ke Bwana ada vida hakuna nabii hapa Taita, tunatoka hapa mpaka Amerika kwenda lola nabii akamusa nabii kwenda kuona kwa macho akana gani ngekaa watu mama sawa bwana kumiujiza haina sana sawa sawa dada. Mimi nashukuru Mungu, yule dada ako pale aliniuliza hapa sasa, mimi nikiwa